Siku ya leo Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba bungeni Dodoma amewasilisha taarifa ya hali ya uchumi wa kitaifa kwa mwaka 2022 na mipango ya maendeleo ya taifa kwa mwaka wa fedha 2023-2024, ambapo moja ya mambo aliyoyasema ni kwamba timu ya Simba ina mengi ya kujifunza kutoka kwa timu ya Yanga kutokana na mafanikio makubwa aliyopata msimu huu ndani na nje ya Tanzania. Mwigulu Nchemba amesema hivi: kwa namna ya kipekee kabisa napenda kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zake kuleta hamasa kwa timu zetu katika michezo ya kimataifa kwa kununua kila goli lililofungwa na timu zetu zinapokuwa katika mashindano ya kimataifa, ambapo kutokana na juhudi hizo timu ya Simba imepata shilingi milioni 55 na Yanga shilingi milioni 135. Yanga oye, yani akawaita wenzake wa Yanga. Lakini pia akaendelea kusema vile vile napenda kutoa pongezi kwa klabu ya Simba kwa kuendelea kufanya vizuri kimataifa na kufikia hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa Afrika. Aidha, kwa kipekee kabisa napenda kuipongeza timu ya Yanga kwa kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kutoa mfungaji bora Fiston Mayele na kipa bora Djigui Diarra. Hakika timu ya Simba mna mengi ya kujifunza kutoka timu ya Yanga. Huo ndio ulikuwa hotuba ya mbunge au waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba leo bungeni wakati akieleza mipango ya serikali kwenye mwaka wa fedha unaokuja, lakini pia akitoa tathmini ya mwaka huu wa fedha 2022 2023. Lakini ukiangalia ambayo ameyasema yote hayo, amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa mchango chanya kwenye sekta ya michezo, ambapo alikuwa akinunua kila goli shilingi milioni 5, lakini baadaye ikapanda milioni 10. Ilipofika hatua ya fainali ambapo Yanga walifika kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, alipandisha dau na kufika milioni 20 kwa kila goli, ambapo Yanga sasa kwa ujumla wakaondoka na shilingi milioni 135 kwenye michuano hiyo toka ilivyoanza mpaka inatamatika, lakini Simba waliondoka na shilingi milioni 155. Kikubwa pia amewapongeza Yanga pamoja na Simba, amesema wamefanya vizuri Simba kwenye michuano ya kimataifa especially kwa upande wa klabu bingwa, lakini kwa kipekee akawapongeza Yanga kwa kufika hatua ya fainali. Kauli ambayo imezua gumzo kubwa ni ile ambapo amesema kuwa Simba wanatakiwa kujifunza mengi zaidi kwa Yanga, hasa msimu huu ukiangalia Yanga wamepata mafanikio makubwa. Wengi wamepata ukakasi wa kauli hiyo wa kusema kuwa waziri wa fedha kusema hivyo pengine labda anaweza akawa anakosea, kwa sababu amesema akiwa mbele ya vyombo vya serikali, alikuwepo spika wa bunge na mawaziri mbalimbali, lakini pia ameisema bungeni. Wengine wamesema kama ameisema kishabiki basi yupo sahihi, lakini pia kama ameisema kama kiongozi kwa namna moja ama nyingine huenda ikawa si sahihi, kwa sababu kiongozi anatakiwa kuongoza watu wote bila kujali dini, kabila wala timu ambazo wanashabikia. Lakini kama ameisema kama shabiki, kwa sababu tunafahamu kuwa Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri wa fedha amekuwa akijitangaza kama shabiki wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kama ameisema kama shabiki wa Yanga inaweza isiwe na makosa, kwa sababu mara kwa mara pia tumekuwa tukimsikia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiipongeza timu ya Simba, kwa sababu naye pia ni shabiki wa klabu ya Simba, amekuwa akisema hivyo. Kwa hiyo hayo ndio yamejiri bungeni leo hii. Na je, wewe unakubaliana kauli ya waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba kwamba Simba wana mengi ya kujifunza kwa klabu ya Yanga? Dondosha komenti yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on post notification ili kuendelea kupata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika nitakuwa nikikusogezea hapa.